Hello, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. So guys, nimekuja hapa kwa sababu ya one of the simping maids. Namuita simping maid, anaitwa Clarice Jeneri on TikTok. Mumfollow pia, naona anatafuta pia some followers. Mumuongezee tu, mumutumie, yani muongezee akuwe na followers. Anapinga kesi ya huyu msichana anaitwa Clarice. Kesi ya huyu msichana anaitwa Fidelis Wanjiru. Huyu ni msichana amelala na agent, sasa anakuja hapa anataka kukunia kwa comment section every nikiweka kitu anataka kusema, oh, ulisema msichana ni wazimu. Mimi sikusema msichana ni wazimu. Bonindi alisema msichana ni wazimu, hawezi panda ndege. That is the false information he was giving out. So huyu dem ameanza kusema ati shouting at your boss is very bad. Hata kama ni wewe utakubali. Fidelis ako na makosa pia. Guys, women with mud in the head, uko na matope kwa akili. You are inhuman, number one. Yani msichana mwingine ako na shida. Nimeona umesema ati tunaua mama yake na ako hai. The mother is not alive. Hiyo nitakwambia na nitakwambia na watu wako watakuprovia kwa sababu uko na ujinga. Like you want to, unataka create attention, you withdraw attention ya huyu msichana kusaidiwa ndio uangaliwe. Nitakupea attention yenye unataka. Nitakupea attention unataka. So unasema sasa Fidelis ako na makosa ati ameshautia boss wake, kwa hivyo pia mimi nafaa kukubali. Kwa hivyo ni vizuri Fidelis aenda apelekwe penye ataenda amalizwe so that wewe uko comfortable. Hivyo ndio unataka kusema. Nimeona ukisema hata mimi niko Gulf na ninafanya kazi. Nani amekuuliza? Huyu msichana, if you have a relative, hata ma relative zako wakuone tu kwa sababu akili hauna. Msichana mwingine ameteseka, amefanya kazi bila malipo. So saizi unataka ukuje hapa kutetea agent ndio sasa nikuogope. Mimi nitapelekana na wewe. I'm using your comments kujibu maswali so that wale wengine wenye wameliwaliwa na agent wasikuje hapa kunitishia, because I'm using this your comments and then nikimaliza nikublock uende upumzike. But I use this silly information you are giving isaidie watu wengine. Sasa agent amekuja amewadanganya ati alikuwa anashautia bosi wake, hujalipwa. Imagine ni maid anachapa kazi kwa Mwarabu, anasikia vizuri ati sasa mwenzake hata hivyo ako na shida, kwa hivyo hata kitu yote ikimfanyikia ni sawa, tuko comfortable juu alikuwa anashautia bosi wake. Ng'ombe hii. Kwa nini amtakii wenzenu mazuri? Mtu anateseka mpaka analia kitambaa kuja kwa mtandao, unajua ni mara ngapi alikuwa amepitia? Ni alikuwa amepitia mangapi? Ndio maneno yake ikuje kufika kwa mtandao. So umekuja hapa kuanza kusema huyu msichana hata pia yeye ako na makosa. Kwa sababu unaamini agent wako. Wewe hiyo maji ya agent inakuzungusha comment section. Jibu zote nitajijibu then na kublock upumzike na uache ujinga. Ninakuweka hii picha kama uko na marelative wa kuone vile unaogopa kufikiria. Yaani mwenzako ako na shida unaanza kusema anashautia boss. Unajua what people go through in the hands of those bosses. Unabadilisha mtu pampers, unatoa pupu kila siku ya mtu mkubwa na unakosa kulipwa. And then unakuja kusema hapa ati hata yeye ako na makosa ya kushautia boss. Si ubebe mabosi wote wa Saudi Arabia wafanyie kazi juu wewe ushautii maboss. Guy, nakwambia huyu msichana juu kitu inakasirisha huyu agent nao mademu wake ni vile niliweza kuongea na huyo msichana. So inawasumbua ati ninaongea na yeye aje, ati ninajua aje penye yako. Huyu msichana atasaidika kwa lazima. Lakini huyu Clarice Jeneri, follow this lady. I think naona kuna kiu ya followers pia, mumfollow apate followers wa kutosha. Mumfollow. Ninamaliza tu hizi information na namblock. I will not recruit you ukuje kwa space yangu sasa ukuje kuniambia vile ninafaa kuona hata Fidelis ako na this is our sister suffering. Ndio naambianga watu kuna Wakenya wengine wanasikianga vizuri watu wakiteseka kwa mikono ya Waarabu. Sasa hiki kinakuja kusimbu hapa kinasema Fidelis pia kuna shida ya kushautia Mwarabu. Kwa hivyo she deserves to go through what she has gone through. Siko hapa kukupea attention. Wacha tukuone. Juu wewe ndio umefika Saudi Arabia. Fanya kazi. Hiyo maji ya agent ikikutoka kwa kichwa tuone utamalizia wapi. Nimeshangaa. Women are their worst enemies.
Hakuna siku nimeikosa kufanya kesi ya mtu mwenye anateseka upate wale wenye wanazunguka na maji kwa kichwa wakikuja hapa kung'ang'ana comment section. Huyu msichana atasaidika na unasema ati mama yake anauawa na ako hai. Mama yake ako hai wapi? Mpunguze ujinga. Watu mko inhuman sana.